Taarifa ambayo mwanahabari wetu Martin Mwangi anaifuatilia kwa kina. Sasa tuvuke pwani ambapo mawaziri kadhaa pamoja na makatibu wakuu serikalini wanakongamana mjini Mombasa kwa ajili ya mazungumzo ya kuimarisha utendakazi serikalini. Miongoni tu mwao ni waziri wa masuala ya nje Daktari Alfred Mutua na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Na kwa sasa Waziri Murkomen amezuru bandari ya Mombasa ili kukagua utendakazi. Tuvuke kule mtazamaji, moja kwa moja na mwanahabari wetu Fatma Bugu anatueleza mengi. Fatma.
Naam, katika mji huu wa Mombasa kumekuwepo na kikao leo asubuhi ambacho kimejumuisha baadhi ya mawaziri nchini akiwemo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na makatibu wao kuzungumzia tu masuala mbalimbali ambayo yanaathiri vitengo vyao ama majukumu yao. Kwa hiyo pale tuliweza kumwona Kipchumba Murkomen akizungumzia masuala na usafirishaji wa mizigo kupitia bandari hii ya Mombasa, na alifuliza kutoka eneo lile ambacho kikao hicho kilikuwa kinaendelea hadi hapa katika bandari ya Mombasa ambapo hivi sasa tumekita kambi kukuletea tu yale ambayo yanajiri. Kwa hiyo kwa muktasari tu ni kwamba kuna kikao ambacho saizi kinaendelea hapa katika bandari ya Mombasa ambacho kimejumuisha wakuu kutoka taifa la Uganda ama nchi ya Uganda kuzungumzia tu masuala ya jinsi atakaweza kuboresha hali ya uchukuzi ya bandari ya Mombasa kupitia njia ya reli hadi kule Uganda. Kwa hiyo pale wanapanga kuweka mkataba baina ya taifa hili la Kenya na taifa la Uganda kuhusiana na jinsi atakavyokuwa wanasafirisha mizigo ama mashehena kupitia hapa bandari ya Mombasa kwa njia ya reli hadi kule Uganda. Kwa hiyo ni swala ambalo bado linaendelea, wanajadiliana pale baina ya wakuu hao kuhakikisha kwamba wanaweza kuelewana na jinsi watakavyoendeleza shughuli hii, lakini pia ikumbukwe kwamba hii leo kuna mawaziri mbalimbali ambao watakuwa wanakutana pale katika kile kikao ambacho kimewajumuisha akiwemo Waziri Alfred Mutua ambaye pia anatazamiwa kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanaikumba wizara yake. Kwa hiyo tutakuwa tunakuletea mengi kuhusiana na hayo, lakini kwa sasa ikumbukwe leo ni siku ambayo rais wa taifa hili yuko katika kaunti ya Kilifi kule kuzuru maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba pale kuna ile jamii ya Pemba ambayo imekuwa ikisaka kujumuishwa katika kuwa miongoni mwa jamii ambazo ziko katika taifa hili la Kenya. Kwa hiyo hii leo watakuwa wanatuzwa ile jukumu lao la kwamba wanajumuishwa kuwa miongoni mwa jamii katika taifa hili. Pia rais anatazamiwa kutoa vyeti vya haki miliki vya mashamba kule eneo la Kilifi pamoja na fedha katika vikundi ambavyo vinajishughulisha na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo baada ya pale kaunti ya Kilifi, rais atatarajiwa kufika katika kaunti ya Mombasa hapo kesho Jumamosi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo pia wakazi wanatarajia ya jinsi rais amepanga kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuboresha hali ya uchumi katika jiji hili la Mombasa, hasa kupitia bandari hii ya Mombasa. Kwa hiyo mengi zaidi tutakuwa tunakuangazia katika taarifa za hapo baadaye kupitia vikao hivi ambavyo bado vinaendelea katika eneo hili la Mombasa.